Oh, yeah. Ça va bien. Roshu Mebelo. Roshu. Rabasa Kibri. Rabasa Kibri. Ça va Bulu. Baronga Mobutu. Ah, okay. Niko sawa, niko sawa. Asante. No, wewe ndio utaniingia kichwa kichwa uko kama sielewi hivi, naelewa tena vizuri na kipiga ile ile, unaijua ile ile la pasadi ya pale. Sawa, we okay. Basi sawa, subiri basi nitakupigia kura. Sawa, okay, sawa. Please give me one minute. I will call you later. Thank you.
Mimi hapa sijaja kishale, anaelewa hapa. Mimi hapa ninakuja kwa ajili hili jambo tuzungumze watu wawili. Unajua wewe, nilipata malalamiko yako, nilichoambiwa wewe, kwa nini jana uligoma kuoga? Ulikagoma kabisa. Yaani nani yule Njope alikanambia wewe ulikagoma kuoga. Kwa nini ulikagoma kuoga kati unajua huwezi kulala na sisi ndugu zako bila kuoga? Na wewe kwa nini ugome kuoga kati kuoga ni sharti na kuoga ni lazima ili uwe safi? Kwa nini ulikagoma kuoga jana?
Jamani, jamani, kosa langu nini eh? Mbona tunafuatiliana kuyu maisha ya binadamu? Mtu amesema ametulia, amekaa zake, amefocus na mambo yake namna hii. Simu za Kongo Kinshasa, French, nchi za maana, unakuja kuniharibia siku. Kwa nini tunaharibiana siku? Ah, mimi kwa nini unaharibiana siku bwana mdogo?
Sasa nisikilize jambo moja. Mimi sijaja hapa kukutisha wala siko hapa kwa ajili ya kunitisha mtu yoyote. Wewe binadamu na mimi binadamu, mimi si Mungu niseme mimi nikutisha, wala ila ninakuja kusema kitu kimoja. Mimi taarifa zako kashanipa Njopeka, cha msingi na sekondari, unanielewa hapo? Mimi ninachosema wewe utakoga, na kuanzia leo kama haujakoga ndani uingie, si ndani tu, hata kula huli, kwa sababu mambo haya kusokoga haya unatoka nongo. Ah, Mungu na nitume binadamu aina gani? Yaani kuoga ndugu yangu umegombana na maji kwani?
Haya, mimi sikiliza, sikiliza kwambia, sikiliza, alafu mimi sitaki chochote kwa sababu nimejitenga na fahamu wangu, lakini umetoka ukuja umenifanya sijakosa chochote. Mimi nachoomba niache, niache, niache na mambo yangu, kwa sababu tunafuatiliana, tunachokonoana. Kwa nini unichokonoe we? Unanichimba chimba, unanichimbua, unaninyekenya. Kwa nini? Kwa nini uninyekenye? Sasa nasema hivi, ninachofanya mambo yangu, tutagombana, tutaharibiana, tutamalizana vibaya.
Sikiliza, nisikilize unielewe, cha msingi na cha sekondari. Wewe mimi sijazungumzia pombe hapa, mimi ninazungumzia kuoga. Sasa ninachoweza kusema, sijakukataza usinywe wala sijakukataza chochote. Ninachosema wewe kuoga, maarifa lazima nayotumia unielewe. Unaelewa hapo? Mimi nsomi si kama nyinyi, wewe na mwenzako kichaa taira nyinyi. Nakuelezaje? Wewe utakoga kama mimi nzaliwa wa huko Umakondeni, wewe utahoga. Labda mimi sio mtoto wa Mtwara. Haki ya Mungu, Mungu na nitume, wewe utahoga. Tena na leo nasema leo hii nachozungumza hapa, uli mpaka ukoge. Chibalanga pela wewe.
Nenda bwana wewe. Nenda. Kenge wa kijani nini wewe? We kitumbua eh? Au fenesi? Okay. Sasa Njopeka. Okay, umetaka vita? Si umetaka vita? Umetoa siri? Okay, I tell you one thing. Tutamalizana soon.
Very soon napasa Japani.
Sambaratisha mai wangu kwa kila kitu my ready, si unaujua moyo wangu mgumu kupenda watu wengi. Sambaratisha mai wangu kwa kila kitu mai. Melody anaimba ye. Mtoto anaimba yule. Anaimba, unafikiri sauti inatokea wapi ile? Miaka ile sauti ilikuwa inatokea tumboni ile. Lakini miaka hii sauti inatokea kwenye pua. Sauti inatokea kwenye pua. Kama unaweza kutoa sauti kwenye pua, unaweza kutoa sambaratisha mai wangu. Haya, kwa kila kitu my heavy. Aya, mtoto anaimba yule. Sijui ni nani alomfundisha. Kama ingekuwa miaka hii sasa, ningekuwa ndo mimi sasa, ndo mimi nikasema nipige kitu. Aya, watu wasingeamini. Ndo kirumua kimeingia mchanga sasa. Kirumua kimeingia mchanga sasa hapo. Sijui kaja kufanya nini. Mtu nilikuwa nakula mazoezi lakini ndo Ibilisi amekuja sasa. Tumsikilize Ibilisi.
Mimi niseme kitu kimoja. Mimi sina ugomvi wowote na wewe. 'Cause you are my blood brother. Sina tatizo na wewe. Lakini kwa masava, wewe naona kama kuna namna fulani hivi unanifuatilia. Yaani kuna mambo mengi labda unataka kujua kuhusu mimi na Pasa Japani. Sasa mimi nataka nisemeje, Boronga Mabutu, mniseme Boronga Mabutu, niseme kitu kimoja, nizungumze. Kwani wewe unanichukuliaje ukinitazama, ukitoa macho namna hii, mimi unanichukuliaje? Hebu unielezee.
Jamani, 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 nimekosea wapi? Jamani, nimekosea nini? Jamani, nimejitokea mwenzangu nikasema nisiendelee kulala maana kulala pia matatizo, ukilala shida, ukilala makosa. Nikasema mimi mwenyewe sasa nikasema wacha nije nikae hapa. Nile zangu mazoezi muda si mrefu nataka kuingia studio, lakini munaniganda. Kwa nini munaniganda? Ndio najiswalika sasa. Najiuliza swali, kwa nini munaniganda? Ndio munijibu, kwa sababu sina raha, sina afueni, sina mapumziko. Nimetulia hapa nakula melodi mwenyewe. Mai wangu asambaratishe moyo umenikujia. Sasa unataka kusema nini? Wewe unachotaka kuzungumza ni namna gani? Na kuswalika sasa na wewe.
Nisikilize bwana, nisikilize tena, usikilize, utegeshe masikio kama tena namna hii, uyasimame wima. Auso, mimi heshima niliyokupa haki ya Mungu, mtoto wa watu, kijana mtulivu, mwenyewe nikiwa zangu pombe, nikirudi nimetulia, nimelala, sina shida na mtu, sina maongezi na mtu, sina tabu na wewe, mtu ambaye sina lolote, au sio bwana? Lakini wewe kwa nini umwambie yule mbuzi mweusi aliyekuja kwenye himaya yetu, umwambie eti siri zangu, klabu hapendi kuoga. Kwa nini utoe siri zangu? Hilo ndo swali. Kwa nini univue nguo na univue nguo uniache mtupu kwa yule mbuzi?
La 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 la. Jamani, jamani, Mungu wangu, jamani, mama yangu, jamani, jamani, baba wako uliko, ye ni mimi. Sasa jamani, mtu amesema jamani, anataka akujue vizuri, anataka ajue ndugu zake, familia yake. Nikamwambia kwamba unapomwona ule kilabu sio ujanja wote ule, ni pombe mwanzo mwisho, lakini kilabu na maji ni vita. Nikamweleza kilabu na maji ni vita. Hata mate ukimtemea tu ni ugomvi, ni vita. Nikamweleza. Sasa kosa langu kumweleza. Sasa bwana wewe nisemeje? Niseme hivi, mimi siogopi lolote.
Ndio nasema siogopi lolote. Alafu kama una chochote unataka kukifanya, wewe tu ni bweha, ni mbwa, nguruwe ya blue. Lolote huwezi kunifanya, siogopi chochote. Wewe ni kimeo nini wewe?
Sasa oh, okay. La pasa ni pale. La pasa ni ya pale. La pasa ni ya pale. Okay. Mimi sikiliza, mimi wala sina neno lingine, ila nachoweza kusema nakwambiaje, nazungumza hivi, ninachozungumza na kinatoka moyoni. Wewe umejisahau kwamba na wewe pia una shida, ukasahau hilo kwamba wewe pia binadamu, Mungu kakuumba una madhaifu tobarai, unaelewa? Mungu kakuumba wewe mwenyewe kidogo hauko sawa. Subhanallah, Mungu alifanya maajabu yake katika mwili wako, ukasahau ukalivua nguo kwa masava. Sasa siri yako ya kujikojolea kitandani naimwaga hadharani hadharani, na mimi sikuvui nguo, mimi nakuchuna hadi ngozi yote, nakuchuna ngozi kabisa, kwamba unajikojolea kitandani jopeka. Hilo unalo hilo, nalimaliza kiamu nasambaratisha, nafumua.
Ni sawa. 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 We kamwambie wewe. Sawa, we kamwambie. Sasa ukimwambia sasa, ukinyanyua huo mdomo wako ukazungumza hilo swala. Nasemaje? Ukinyanyua mdomo wako ukazungumza hilo swala. Mama yangu, nachoweza kusemaje? Napindua. Napindua hivi vitu.
Tusitishane, nasema tusitishane wala nini?
Nimesema, si nimesema nasambaratisha moyo. Nimezungumza sambaratisha moyo wangu moyo. Sasa nasemaje? Nitasambaratisha mwili wako. Nasambaratisha mwili wako, nasambaratisha kichwa, nasambaratisha na miguu. Wewe ongea. Nasemaje? Hii vita ni yangu mimi nawe kamwambie. Sasa nasema kamwambie.
Nasema tusitishane, alafu freshi barida, yani kazi kazi, wewe mwenyewe lolote unalotaka, kazi kazi, alafu freshi. Mimi mwenyewe sishachanganyikiwa, siko sawa, sina akili timamu, natoa siri.
Huo mdomo wako huo. Mama yangu, mama yangu. Ay, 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 ay.
Nasema natoa siri, nimesema natoa siri, ndo nitamwambia,
Sawa. Si basi. Basi.
lazima nimwambie.
Nimesemaje? Basi. Hewala.
Nasema mimi lazima nimwambie
Si nimekwambia hewala.
kikojozi wa kitanda, kombolela we kikojozi.
Amina, hata kama lakini ulikakaa kimya. Yaani hata kama unajua kuna muda mwingine lazima busara likatumika. Mimi nilikapiga simu muda wote, nilikapiga tunakisikia simu haikupatikana. Nashangaa, nabuka, nasema namna gani pa kila nilikapiga, wewe ndo likatakiwa unitafute. Yaani uko kimya kweli kweli, mpaka wivu tena yana kuna muda moyo kweli kweli unabuka bwa bwa, nasema baba mtoto huko ulishakauza ulishamega tunda hilo kamegea mtu basi dodo wivu kweli kweli, moyo wote ulikaumia, lakini nilikakaza nikasema Amina yule hawezi kumpa mtu mwingine yoyote. Wewe si unanielewa mimi? Sasa mimi nitakupigia baadaye, tutaongea vizuri. Niambie wa kazi.
Aha. Mimi sina maneno mengi, ila mimi nilikuwa najiuliza najiswarika, lakini nisijiswariki kwa sababu upo nikuswariki wewe mwenyewe nikuulize kwa sababu naona tunavyoenda tusije tukafikishana pabaya tusije tukafikishana pabaya. Nikuulize hilo jina la Chindabe hawa wenzangu, jinsia yako ni wa kiume au ni wa kike? Kwa sababu sielewi wewe mwenzangu huna kaba, huna huwezi kumezea kwamba hili jambo ni la kumwambia mtu au hili jambo ni la kumezea, hili jambo sio la kusema. Sasa nikuulize, kwa nini huna kaba? Kwa nini umeshindwa kumezea ukasema hili jambo acha nikae nalo?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua mimi sitaki ukalafi wa aina yoyote. Ndio maana mimi niko kimya kweli kweli. Unaona? Niko ninatulia kwa sababu gani?
Sitaki vita wala sitaki ukalafi na mtu. Sasa yalikatokea majambo hayo, wewe ulikaniita mimi kama ndugu yako binadamu, ulikanieleza kwamba ndugu yangu, jirani yule, rafiki yule, ndugu yetu yule alikawa na matatizo, na mtu alikawa na matatizo lazima tumfate tumwambie. Mimi ulikanambia, nikasema lazima nikamfikishie, si ujumbe, si kitu cha ukweli ambacho yeye Mungu alikampatia, lakini muda mwingine si Mungu, ni kitu cha ukweli ambacho yeye mwenyewe anacho, alikajiamulia. Unaona hapo, ndo nikamfikishia. Sasa mimi kufikisha ujumbe ndio kosa.
Wewe nisikilize. Nisikilize. Wewe kama mwanamume ulitakiwa kwanza ungeniuliza, je, hili jambo napaswa kumwambia kwamba mwanamume shababi, wale mashababi, wale ambao wanajitambua, wanajielewa, wakasema kwamba hili jambo nimwambie au nisimwambie kilabu, mimi nikikwambia mwambie au usimwambie. Sasa najiuliza, nawaza kwenye akili yangu, wewe ni mwanamume wa aina gani? Sasa labda niseme kwa sababu kuna muda kama kuna kitu kukiwa kimekuingia, au kama kuna sehemu hakuko sawa, labda unataka kuna mtu aje kidogo akukune. Sasa nikuulize, unawashwa? Ndio nakuswali, unawashwa? Naona unawashwa, kuna sehemu unawashwa washwa, labda mimi nikukune, Ndio nikuulize, unawashwa nikukune? Kama unawashwa niambie nawashwa, nikune, nikukune. Kwa sababu una heshima.
Hatari. Njope, mimi nilikakuheshimu. Kama wewe unaona mimi heshima yangu si kitu, basi mimi nasema fresh. Yaani kama mimi unanichukulia sio nshikai, yaani mimi na yule naona wote watu sawa, mimi nilikasema fresh. Lakini mimi wewe sikaelewa, Mungu binadamu alikamuumba na mapungufu, alikamuumba binadamu huyu hajatimia, si ndio nilikasema? Wewe pia Mungu alikupa mapungufu, na hayo mapungufu Mungu alikakupa wewe, wewe ulikajiminya hivi eti unajifinya ili mtu asije kujua. Sasa nachokueleza, ili usipate aibu mbele za watu hadharani, kwa sababu kuna wageni siku si nyingi hapa walikafika. Cha msingi mimi nachokushauri, na wewe mtu mzima, ila ni fresh tu, nunua bambino zile ulikajifunga bambino, au unaweza ukalitafuta nailoni hapa, unalifunga nailoni hapa kama nguo ya ndani vile, ulikafunga hivi, unalala. Asubuhi lile nailoni unakuwa unaenda kulitupa, lakini kama ulikaendelea hivi tu kulala pwa, unalibwanda. Yaani wewe kila ukiamka umelibwanda, kila godoro lile baada ya miezi mitatu si godoro tena. Mimi nilikajua wewe ni kikojozi. Taarifa hizo nezisikia kwa macho yangu pale, nezisikia. Si ndo alikakwambia yule Kilabu, si nimekaa pale Kilabu alikucha na live kwamba kikojozi, mimi nilikasikia. Sasa mimi nimetoa tuka ushauri hapa, tafuta kama unaona ushauri wangu sio wala ila Sela unalibwanda wewe. Kumbe juzi nilikaamka pale nikasema ndani kulikanyesha mvua. Hii mvua imetoka wapi? Kumbe mafuriko kweli kweli alikaja. Mkojo mtu nzima unanuka walai, Mungu na mtume. He, mkojo mtu nzima hatari kweli kweli. Nikasema eti kafue. Kumbe ulikabwana. Mungu na mtume, nisiseme je mtu nzima akibwanda aibu kweli kweli.
Sasa nisikilize, nisikilize.
Umezungumza, Umezungumza yako ya moyoni, Umeyasema, Umejiachia mwenyewe, yaani umejiachia kama kuna kitu umekalia, Umesema kama kuna kitu umekikalia, kwa unazungumza unavyotaka. Siwezi jua hapo ulipokaa umekalia nini ambacho kinakufanya tu uropoke, useme unachotaka kusema. Siwezi jua na siingilii, kwa sababu kwanza mpaka sasa nina wasiwasi na jinsia yako. Hilo nina wasiwasi, nisiwe muongo, Mpenzi wa Mungu, niseme nina wasiwasi na jinsia yako. Kama sio jinsia, labda niseme labda ume yanawezekana. Sasa niseme kama wewe ume na mimi nitajua namna gani ya kufanya na nitakufundisha adabu. Nitakufunza wewe mama yangu, nitakufunza namna gani ya kucheza na watu walio, tutaelewana baba yangu. Haina shida baba, we, haina shida, haina shida, haina, tuko salama, haina shida. Kwa sababu vitu vingine lazima tu we Makonde,
Yaani mtoto mtoto wa mtu sio mtoto wako.
we Shindabe, We mbuzi wewe, Mbuzi na kuita ifaa uko kimya wewe, ng'ombe wa bluu wewe. Sikia, mimi nilikuwa nimetoka tulia zangu kule, mambo amekuwa mengi, we mpumbavu amenichanganya, woke kaifanya yeye yupo tayari kulipuka. Kwa mimi kuna kitu muhimu nataka nikupe, lakini
Wewe Kilabu, acha shobo, acha kuwa Mswahili na maneno yako hayo. Alafu mimi sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako, nikueleze, unanielewa? Alafu kuwa na kuweza kujizuia, mtoto wa kiume wewe, bora unaongea ngeka sana wewe. Hebu jishikilie vitu hivyo visijaanguka ukaporomoka vitu chipalaka chikwale vikaanguka kwa sababu unaongea kaza kwelikweli, nkumbavu chanchote maji.
Okay. Sio mbaya, sio mbaya na sio kesi. Wala mimi sina shida kivile niseme. Oh, mimi nataka semaje kwamba kitu kimoja. Labda nizungumze haraka haraka kidogo ili mambo yasiwe mengi. Mimi kuna siri nataka nikupatie. Kwa hiyo ni wewe. Sasa mimi siri yangu siwezi kuitoa bure. Siri yangu lazima nipate chochote. Kwa hiyo hapo ulipo kama kuna chochote unaweza ukatoa nikumwagie siri ya Njopeka, siri nzito, mafuriko. Yaani hapo nikisema hii siri, mvua itanyesha kubwa, radi zitapigwa, lakini siwezi kutoa hivi hivi, lazima nipate sangarai.
Mungu na mtume. Hivi wewe mbona unaleta ukalafi kweli kweli? Hivi wewe mtu aina gani wewe? Mbona mimi nilikotembea sehemu nyingi. Nisikilize wewe. Mimi sina shida ya kitu chochote nikueleze. Mimi nilikatafakari majambo yangu mazito hapa. Nikasema mimi, hebu acha tu niwe mwenyewe. Sitaki shughuli, sitaki na maneno na mtu yoyote ndani humu. Unanielewa? Kwa hiyo mimi sitaki fujo, sitaki vita wala maneno maneno, kwa sababu naona maneno hayo yanaleta ugombanishi, na wewe ndo mgombanishi, wewe nchawi wewe. Nilikakuangalia hapo na kuona uchawi. Sasa sikiliza, mimi nachota maji hapa nikaoge, maana wewe ulikagombana na maji. Wewe na maji si marafiki tena. Sasa usinifanye na mimi nikawa na ugomvi na maji kwa upumbavu ulikaongea huko. Kuwa na heshima, punguza mdomo. Pale kachukwani.
Maneno yako yamenitia ganzi, baridi, msisimko. Oh, okay, niseme namaste. Namaste wahala. Namaste babangu. Okay. Okay. Basi. Niseme asante kwa kushiriki. Tazama hata ndizi. Kanishushua, si mtu mzima. Katoa tena busara. Tamfurahisha. Tamfurahisha. Hapo kumbe nijisahau. Okay, nasemaje? Kumbe haina muda wa kusema nichelewe wakati nilikusudia nikakuona. Sasa labda nikupe exclusive. Kwa makini, kwa makini.
Mungu na mtume. Nilikafata nini mimi kwenye nyumba hii? Mimi nilikafata nini? Jamani. Hebu kuwa na heshima hata kidogo. Nilikamkosea nini?
So, but Hey, namaste, samahani. Pasa pale. Oh, ah. Sikukusudia.
Eh,
Oh, ah, samahani bwana. Samahani.
Mungu natume, Mungu natume. Subihani mimi jamani, nilikafanya kitu hapa. Kitu kilishacheza kweli kweli, yani naona kitu kimecheza, yani shituko kweli, alikauleta mtoto.